To Lucy Kobia 1 channel. Here is where we discuss a lot of things. Niliwaambia tuko hapa ku encourage youth, ku encourage each and everybody. Mwenye ana kazi, mwenye ako na kazi, ku encourage kukaa mahali penye uko. Leo hapa niko na rafiki yangu hapa, ameamua kushare story yake na sisi, story ya kazi yenye anafanya ya blacksmith. Anataka kutuelezea venye alianzia hii kazi, venye inamsaidia. You are much welcome. Just subscribe. Don't forget to comment, subscribe and like and share our video. Welcome. Sasa mzee,
Poa sana mama.
habari ya wewe?
Yangu ni salama tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mkulima Franklin.
Hii kazi yako umetuambia inaitwa nani?
Hii inaitwa kazi ya blacksmith.
Unaweza tuelezea venye ulianzia hii kazi?
Kidogo nilipata kujua kwa mtu. Kuna mzee alikuwa amenipea tu kibarua tukakaa naye miaka kama 3, 4, 5 hivi. So ndio nikapata kuipenda hii kazi, nikaona si kazi mbaya.
Mzee tu alikuja, ulikuta mzee kama venye huyu kijana amekukuta hapa.
Mzee tu si hata kwa shule ama amenikuta sasa, nikakuta tu mzee tu kando anaifanya. So alikuwa ananipea kibarua tukafanya na yeye, tukawa tunakaa na yeye tu, akawa ananieleza mpaka sasa nikajua skills ya kufanya kila kitu na yeye.
Hii kazi ulianzia kutoka lini?
So kama by then niko kama na miaka sasa 3 kufanya yangu. Mimi sasa kivyangu.
Kivyako umefanya for 3 years.
Around 3 years.
Umeona manufaa ya kazi hii gani?
Kidogo iko na manufaa juu hakuna stress ile ya kuhangaika hapa na pale ukiangalia kibarua kwa mtu. Bado unajipatia riziki yako hapo na kidogo ya familia unapata.
Mpaka chakula unapata. Hii kazi unaweza sema kipato yake inaenda aje? Ni mbaya ama ni mzuri?
Si mbaya. Na sasa tu si mbaya.
Si mbaya. We umeoa na uko na familia, watoto?
Mimi nimeoa. Na kuna watoto.
Kuna mwenye ako secondary?
Kuna mmoja hiyo hapa kwa yuko KMTC. Na kuna mwingine bado ako kupiga.
Mmoja already uko na mtoto form 3 na umemsomesha ndio na hii kazi.
Bado anajua bado ako shule, ni saa ile tu anakuja anapata kuna tu anakuna skills hata yeye anajua tu kidogo tu anasoma.
Bado hata akija anaendeleanga anakusaidiaga kazi hapo. Na wewe kazi yako unaweza sema aje kwa youth wenye wanakuangalia?
Enyewe wenye wanataka hii kazi kujifunza si mbaya tu, hata kwa polytechnic kuna hiyo skills ya blacksmith inakuanga huko, ama anaenda kwa mtu tu mwenye anafanya mnakaa na yeye, kama uko na roho ile ya willing ya kutaka kujua hii kazi iko na ugumu sana ya kujua proper, bora tu na ile upendo wa kutaka kujua.
Mwenye haelewi hii kazi ya blacksmith unaweza tuelezea aje kinagaubaga hii kazi ya blacksmith ni kazi ya kufanya hivi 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 hivi, tuelezee tu ya
Hii sasa kidogo, hii sasa hii ni kazi tu unaenda unanunua kama ni chuma, kuna mtu anakuja anakuambia nataka nikufanyie kitu fulani, skills yake ni ile tu unatumia, si mambo ya teknolojia ile ya bei sana, ni tu ya jua kali. So unapata tu unanunua chuma tu kula kwa scrap metal, unapata kununua huko, unaunda kenye unataka, unaona kuna bila kama ni kwako jembe ama majembe ama choka, na unapata kuuza.
Kina soka, majembe za kulima, hizi chuma za kung'oa misumari, hizo zote kina nyundo hii ndio sasa hiyo.
Hizo sasa
Sasa watu mnaelewa hiyo kitu inaitwa blacksmith. Ni hiyo tu ya kutengeneza vitu odd, unachukua chuma unaifanya kitu inasaidia.
ya kufua chuma.
Unapatanga order hapa kweli?
Napatanga tu watu wengine wanapata kujua tu wananipea order nao tunajua na hao. So na kuna wale Maasai sasa wakubwa mwenye anaenda kutumia moja kwa moja kama mafundi wa mawe sana sana ndio wanatumianga hii biashara.
Hawa mafundi wa mawe mostly ndio mnapatanga order kwao na
Na hao watu sasa wa biashara hiyo ya mahali wa
hawa wako na hardware wanakuja mnawatengenezea hizo majembe nini nini hivyo.
anakwambia nitengeneze kitu sasa fulani kama ni moja ama mbili tu mnaelewana mkikuja.
Unapeananga tu, mtu akikupea order, ni akikupea order mnaagreeigi pesa kwanza ama kwanza ni utengeneze alafu ulipe?
Mnaangalia mnaelewana utalipa na hii bei, alafu sasa unapata kununulia sasa.
Wow, hiyo ni kazi nzuri. Unaweza encourage youth aje, wa encourage.
Tuna kuambia vijana wenye hawana kazi wakijitolea kuliko ukae hali idle, unaweza fanya ile inakusaidia familia yako.
Unapata unanunua mbuzi ama ng'ombe. Nimewahi kanunua ng'ombe na hii kazi. Hata mbuzi niko nazo. Na hii tu.
Hii kazi bado ndio imesimamia boma yako, ndio imesomesha watoto. Hii kazi tu ya kuchomelea hivi.
Tu unajua na ile kitu unapata ndio unapata kumanage manage. Hata unajua ukipata pesa mingi hapa kidogo huwa sasa una ile sasa tumia yako ndio inakuwa mbaya.
Kweli.
Lakini kwa kupata utapata.
Kupata pesa lazima upate pia.
Utapata.
Kwa hivyo hii kazi iko na pesa.
Kidogo na sasa
Iko na pesa sababu kama haina iweze kuwa imesomesha mtoto kama haina pesa ama kulisha hao watoto.
ama kumulisha.
Wow, tumeenjoy hiyo story. Haki imekuwa thank you for your encouragement.
Sawa, karibuni.
At least hapa tuko hii barabara iko aje kiasi kidogo.
Hii inaitwa hii sasa ni barabara ya shauri yako hapa, hii ni kwa hapa. Sasa huko ni Kantuku na unajua mimi si mwenyeji hapa kidogo.
Inaitwa
Lakini barabara sasa inajua inateremka pande ya
sasa we ukitaka kuelezea watu penye wanaweza kupata ni wapi hapa?
Sasa hapa ni
Unajua kuna labda mtu ako na hardware anakuangalia na anataka kujua anaweza kupata wapi kutengeneza.
sasa sasa ukakoromone shauri, inaitwa shauri yako hapa.
Shauri. Oh.
Ndio hapa
Uko hapa Gakoromone Shauri Meru, watu wenye wako na hardwares, wenye wako na wanataka kufanya hizi mambo ya kung'oa mawe hapa. Mkitaka kutengenezewa chuma, mtatengenezewa chuma mzuri mzuri. Nitawaonyesha videos hapo venye tumeangalia venye zilikuwa zinachomelewa, and I know you will enjoy the story. Don't forget to subscribe, comment and like our story. Be blessed.